Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka 2026. Katika mwezi huu wa tano, mwezi unaosema nipate kumjua yeye. Hii ni Mei 7, tunapoenda kuiangazia mada isemayo lulu isiyo kifani. Hii ni mada iliyojengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ile ya 13 aya ya 45 na 46, ambapo neno la Mungu linasema: Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Tuombe. Baba mwema uketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunasema asante kwa ajili ya nafasi ya pekee uliyotupatia wanadamu, kwamba tuitwe watoto wako wa kiume na wa kike, kwamba tuje tujifunze neno lako, kwamba tupate nafasi ya kuishi tena ili tuendelee kutengeneza njia zetu kwa ajili ya ufalme wako. Tunakusihi rehema yako idumu kuwa pamoja nasi. Tunaomba upendo wako uendelee kuangaza maishani mwetu. Zaidi sana ukatusamehe dhambi zetu. Tuendelee kuandaliwa kwa ajili ya ufalme wako katika jina la Yesu. Amina. Lulu isiyo kifani. Lulu hii nzuri sana huwakilisha hazina isiyo kifani ya Yesu Kristo, kama ilivyo dhahabu iliyofichika kondeni. Ndani ya Yesu tuna kila kitu ambacho kinahitajika kwa ajili yetu katika maisha haya na kile ambacho kitaleta furaha ya ulimwengu unaokuja. Fedha zote katika ulimwengu haziwezi kununua karama ya amani na pumziko na upendo. Zawadi hizi zinatolewa kwetu kwa njia ya imani katika Kristo. Hatuwezi kununua zawadi hizi toka kwa Mungu. Hatuna kitu chochote ambacho kwacho tunaweza kuzilipia. Sisi ni mali ya Mungu, kwa maana akili, nafsi na mwili vimenunuliwa kwa fidia ya uhai wa mwana wa Mungu. Inamaanisha nini kununua hazina isiyo kikomo? Kwa usahihi ni kwa kumrudishia Yesu vilivyo vyake, kumpokea yeye moyoni kwa imani. Ni kushirikiana na Mungu, ni kubeba nira pamoja na Kristo, ni kuinua juu mizigo yake. Bwana Yesu aliweka kando taji yake ya kifalme, aliacha mamlaka yake ya juu, aliufunika uungu wake kwa ubinadamu, ili kwamba kupitia ubinadamu wake aweze kuhusiana na kuinua jamii ya wanadamu. Alithamini sana uwezekano wa jamii ya wanadamu hata akawa mbadala na mdhamini wa mwanadamu. Anaweka juu ya mwanadamu uadilifu wake mwenyewe na hivyo kumuinua hata kufikia kiwango cha thamani ya kimaadili na Mungu. Kristo ni kafara ya upatanisho. Aliacha utukufu wa mbinguni, aliachana na utajiri wake, aliweka kando heshima yake, si ili kwamba aumbe upendo na kupendezwa na mwanadamu katika moyo wa Mungu, bali ili kuwa mwakilishi wa upendo ambao umekuwapo ndani ya moyo wa Baba. Yesu alilipa gharama ya utajiri wake wote, aliutoa ubinadamu, alijishusha hata kuishi maisha ya umaskini na fedheha, ili kwamba aweze kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Kwa neema ya Kristo tunaweza kutiwa nguvu na kukua, ili kwamba ijapokuwa hatujakamilika sasa, tuweze kukamilika ndani yake. Tulijiweka rehani wenyewe kwa Shetani, lakini Kristo alikuja kutulipia fidia na kutukomboa. Hatuwezi kununua kitu chochote kutoka kwa Mungu, ni kwa neema tu, zawadi ya Mungu ya bure katika Kristo kwamba tunaokolewa. Hii ni Mei 7, mada ikisema lulu isiyo kifani. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.
Waogopa kifo, wadhani kwamba mwisho kuishi, umetekwa na fikira mbaya, ondoa hofu moyoni, umepewa uzima Bwana aliyokuahidi, utakula matunda mema, jikabidhi kwa Bwana. Neema tu, neema tu, ndiyo tuliyopewa tuishi. Neema tu, neema tu, ndiyo tuliyopewa kuishi. Kuna nyakati tumepita muda mgumu usioelezeka, lakini tunalo tumaini, yote ni ya kitambo. Tumetanga pasipo dira, hatufahamu tunakoenda, lakini tunayo faraja kuu, Bwana ni mkombozi. Neema tu, neema tu, ndiyo tuliyopewa tuishi. Neema tu, neema tu, ndiyo tuliyopewa kuishi.
Mpango wa Mungu wa ukombozi ulikuwa mwema, akashuka duniani kumtafuta wanadamu. Aliacha vyote, enzi na utukufu. Aliacha vyote, enzi na utukufu. Ni neema tu, ni neema tu, ndiyo tuliyopewa tuishi.
Neema tu, Ndiyo tuliyopewa kuishi.